Tunapojadiliana kushirikishana, una jambo umekwama, wala usiseme sasa nikimpigia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, nikimpigia rasi au hata vyombo hivi vyote hivi mnatakiwa kwenda kuviona tu. Sio lazima upite kwa mkuu wa mkoa. Una jambo lako dasi, unasema bwana ngoja nikamwone Rio. Unaenda kwa Rio. Ngoja nikamwone mshauri wa mgambo wa mkoa. Unaenda kumuona. Ngoja nikamwone mimi mkurugenzi na shida na rais yo. Unakuja kwa rais yo. Sio tazani sasa naenda kumuona rais yo, sio wanaona mimi nawachongea watu kule. Yuko kuhudumia watu. Hizi ofisi ni zote, yani lazima tutofasiri hivyo kwamba sisi wote ni wa pamoja. Tukifanya hivyo kazi yetu itakuwa nyepesi, hapata kuwa na maneno, hapata kuwa na hofu, hapata kuwa na changamoto ya aina yoyote. Lakini nafarijika kwamba nakuja hapa kufanya kazi mkoa wa Geita, mkoa ambao pia una agenda. Una agenda, una watu wako aggressive kwenye maendeleo, kuna viongozi ambao wana vision, wana mission na wamejipanga vizuri kuhakikisha shughuli za maendeleo zinatekelezwa vizuri.
Maandalizi ya zoezi la sensa ya watu na makazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla maandalizi yote ya awali ya zoezi hilo yapo katika hatua za mwisho za ukamilishwaji, ambapo kwa sasa mafunzo yanaendelea kutolewa kwa wasimamizi wa sensa na makarani katika halmashauri zote. Sasa tunapoongea wale wawezeshaji wanapita halmashauri kwa halmashauri kuhakikisha kwamba wanawezeshwa wale wasimamizi katika ngazi za wilaya. Hali ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla hali ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri inaridhisha, ambapo kwa mwaka wa fedha 2021/22 mkoa ulikusanya asilimia 102.
Kubwa ambalo kwa kweli linatupa mwelekeo sisi wasaidizi wako ni kwamba unataka tufanye kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, kazi ya kuwafikia wananchi, kazi ya kufanya kazi, ajenda yetu kubwa, kutatua kero, lakini kusimamia maendeleo kwenye mkoa wetu kwa kusaidiana na wewe mwenyewe kama kiongozi wetu. Lakini umetuambia jambo kubwa hapa, wewe sio mtu wa urasimu kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini vile vile katibu tawala wetu wa mkoa, ajenda yetu kubwa katika kuendelea kuyafikia maendeleo yetu ni kuwa na umoja, kuwa na ushirikiano. Tutaendelea kupokea maelekezo kutoka kwako kwa moyo wa ukunjufu. Pale ambapo tutaona jambo hili linahitaji kukushauri kutokana na mazingira yaliyopo, tutakufikia na kukushauri ili tuende pamoja katika kutekeleza majukumu yetu ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia katika mkoa wetu.